Asifiwe. Sio kwa sababu ninafaa kukuliko, sio kwa sababu ni mimi sijakosea kama wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza, kama ni mimi unaweza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujisikie at the feet of Jesus.
Amen. Ujihisi miguuni pa Yesu.
Miguuni pa Yesu ndipo panastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kile unatamani, kile unangojea, ipokee kutoka kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa ulikuja kujaribu, unaweza kuwa ulifika mahali hapa ndio uone kunaendaga aje, lakini mahali hapa huwa tunakaa miguuni mwa Yesu tupokee kile ako nacho kwetu ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, ningependa tu share na nyinyi neno fupi sana kwa sababu ya wakati, na ningependa sana tuweze kutulia.
Tungeshi.
Chukua kalamu yako, kaa na daftari yako, andika jambo. At least siku moja utakumbuka Mungu alikuongelesha kupitia neno la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe tu tunakuja kama kawaida.
Tutigokage o gũka.
Unaweza ingia kwa supermarket ujiangalilie vitu zinauzwa pale.
Wathiĩ supermarket ũrore indo,
Unaweza ingia kwa soko ujionee soko imefika wapi. Bwana Yesu asifiwe.
no ũthiĩ wone thoko wĩrore thĩinĩ ũrĩa ihana, no
Lakini kwa madhabahu ya Mungu kuna jambo yako, kuna kitu yako. Bwana Yesu asifiwe.
nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩ kĩndũ Ngai akũigĩire.
Haleluya.
Amen.
Kuna meza Mungu wetu ameandaa siku ya leo kwa sababu yako.
Kwĩ metha Ngai witũ akwarĩire nĩ ũndũ waku we.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na kwa hivyo ningependa tujifundishe kwa njia ya urahisi na njia fupi,
Ũguo tũgĩbundithia na njĩra nguhĩ
na ndio tuweze kuelewa jambo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
nĩgetha tũmenye ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ.
Okay, neno la siku ya leo ningependa tujifundishe kuhusu upanga.
Kiugo kĩrĩa tũgwĩbundithia ũhoro wĩgiĩ rũhiũ.
Rũhiũ. Bwana Yesu asifiwe. The sword.
Amen. Rũhiũ.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu mahali hapa ajui sword ni nini ama rũhiũ.
Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũtoĩ rũhiũ nĩ kĩĩ, banga nĩ kĩĩ, o mũndũ wothe no amenye.
Panga ni nini? Kila mtu anaweza jua. Haleluya. Na kama hukutoka juu kwa mti, kama hukutokea mahali si hapa duniani,
Na angĩkorwo we ndũimire igũrũ kana ũkikunũka na thĩ ta ikunũ, nĩũĩ.
kama umetoka kwa nyumba, kuna kifaa cha kukatia uliacha mahali pale.
Okorwo umire nyũmba,
Bwana Yesu asifiwe.
harĩ kĩndũ ta banga kĩ kũu,
Na kila kifaa kina kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
na o kĩndũ gĩothe kĩrĩ wĩra wakĩo.
Najua hili neno ni la kila mtu mahali hapa, iwe wewe ni mtoto, iwe wewe ni kijana, mama, mzee, wewe ni mtumishi, wewe ni usher, kuna kitu yako siku ya leo.
Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ wothe, wĩ mũthuri, wĩ mwanake, wĩ mwana, wĩ ndungata, wĩ aca.
Bwana Yesu asifiwe.
Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku ũmũthĩ.
Tukiangazia kuhusu upanga
Tũkĩrora ũhoro wa banga
ama kichombo cha kukatia kinakuwaga na makali.
kana kĩndũ gĩothe gĩa gũtinia kĩndũ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩũgĩ.
Kama kwetu ni kwa majani chai, ile kikatio inakuwaga imenolewa both sides ama pande zote mbili.
Ta gwitũ nĩ kwa macani, ĩkoragwo yohegetio mĩena yerĩ,
Lakini ile kifaa kiwezi katakata kitunguu upike. Bwana Yesu asifiwe.
no ndũngĩtuĩka gĩtũngũrũ ũkarange irio.
Si ni kweli?
Nĩma
Kuna kingine inaitwa kisu ya kuchonga waru. Bwana Yesu asifiwe.
he kahiũ ga gũtiga waru,
Huwezi chukua ile kifaa uende ukatafute kuni nayo. Haleluya.
ndũngĩthiĩ na kahiũ kuna ngũ,
Not unless hauko sawa huku. Ama niache.
no korwo upstairs kwĩna thĩna.
Kwa hivyo nataka tuangazie ile kifaa na tujue jinsi ya kuitumia. Haleluya.
Ũguo rĩa tũrore tuone wĩra wakĩo,
Sababu tunajua ya kwamba unaweza kuwa na huu panga ukakata watu bila kujua.
tondũ okorwo wĩna banga
Bwana Yesu asifiwe.
ũtemengie andũ ũtekũmenya,
Ukakwaza watu bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
ũtemengie andũ ũtekũmenya,
Ukainukia mtu bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
ũkĩrĩre mũndũ ũtekũmenya.
Lakini siku ya leo ningependa tujifundishe kuhusu kutumia upanga wa kiroho,
No mũndũ twĩbundithie ũhoro wa banga rũhiũ rwa kĩroho,
sababu sisi hatuenendi na majira ya kutazama. Bwana Yesu asifiwe.
tondũ tũtithiaga na maũndũ marĩa maroneka,
Tunatembea kwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
tũthiaga twĩ thĩinĩ wa roho,
Tunaangazia mambo kwa kiroho. Haleluya.
tũroraga maũndũ na njĩra ya kĩroho.
Tunapoanza ningetaka mtumishi utumie kitabu ama Bible ya Habari Njema, tusomee katika kitabu cha John 18.
Ndungata tũthomere thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 18.
Habari Njema,
Ũhoro ũrĩa ibuku rĩa ũhoro ũrĩa mwega, ibuku rĩa Johana, Johana 18 hau 10 nginya 11.
kitabu cha John 18 verse 10 mpaka 11.
Nasema hivi katika kitabu cha Yohana 18 kuanzia 10. Simoni Petro alikuwa na upanga, basi akauchomoa akamkata.
Sikio la kulia mtumishi wa kuhani mkuu. Mtumishi huyo aliitwa Malko. 11. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani, je, nisinywe kikombe cha mateso alichonipa Baba?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Hili neno linatufundisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Kiugo gĩkĩ kĩratuonia atĩa?
Ukitazama mahali pale hatujaongelelea mtu hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Harĩa tũtinaria ũhoro wa mũndũ ũtoĩ.
Tumeongea kuhusu the 12 disciples ama mitume wa Mungu 12.
Twaria ũhoro wa arutwo 12 a Mwathani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja aliye mahali hapa, iwe ni mtoto wa Sunday school, akiulizwa kuhusu Judas ataongea kitu.
O ũmwe witũ angĩũrwo wĩgiĩ Judathi nĩamũĩ,
Na mwingine aulizwe kuhusu Simon Peter, kuna kitu anajua.
na mũndũ ũngĩ orio Simon Peter nĩamũĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa natazama hii neno wakati ule, nilianza kuangalia wale mitume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ngĩona kĩo kũroraga arutwo a Mwathani,
Na kwa sababu ilikuwa dunia tu kama vile tuko, Bwana Yesu asifiwe, walioteuliwa walikuwa 12.
na tondũ yarĩ o thĩ ĩno tũrĩ, arĩa mathurĩtwo marĩ 12,
Lakini Mungu mwenyewe ama Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, hakuchagua kulingana vile sisi tunachagua.
no Ngai we mwene, no Jesu witũ, Roho wa Ngai
Bwana Yesu asifiwe.
ndathura tũthuraga,
Lakini alijua wewe ni wa kazi gani. Bwana Yesu asifiwe.
nĩamenyaga wĩ wa wĩra ũrĩkũ
Na kazi ile Mungu amekuitia inafaa sana.
na njĩra yagĩrĩire.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule tunasoma hapa anaitwa Simeoni, na Simeoni alikuwa mtume wa Mungu, na akiwa mahali pale ilikuwa ni wakati Yesu alikuwa karibu ashikwe asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Rĩrĩa Jesu akuhĩrĩirie kũnyitwo ambwo,
Ni kwa nini tuna furaha siku ya leo?
atware gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ
Kwa sababu ya kazi ya msalaba.
nĩ ũndũ wa wĩra wa mũtharaba.
Kwa sababu ya kazi ilifanyika juu ya maisha yako.
Tũgĩtigana mbeca iria ciothe nĩ ingĩnja watũtwo warĩte Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna furaha kwa siku ya leo kwa sababu ile neno Yesu aliachilia ni wewe uokolewe.
Nĩ tũkenete ũmũthĩ tondũ Jesu nĩarekereirie nĩwe ũhonoke.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hivyo bure. Iligharimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iligharimu damu ya Kristo.
Nĩ thakame ya Jesu,
Iligharimu mashida mingi sana Yesu alipitia. Bwana Yesu asifiwe.
nĩ mathĩna maingĩ Jesu agereire.
Nataka tutazame pale tuone wale mitume wa Mungu mahali pale.
Tũrore arutwo arĩa 12,
Na hapo tumesoma, tumesikia ya kwamba yule mtume mahali pale anaitwa Simon Peter, na kuna mambo iliendelea mahali pale.
na nĩ twaigua atĩ ndungata ya Simon Peter
Bwana Yesu asifiwe.
harĩ maũndũ mathire na mbere.
Sisi tumeitwa tufanyie Mungu kazi. Haleluya.
Twĩtĩtwo tũrutĩre Ngai wĩra.
Lakini kama ulikuwa mahali hapa wakati wa asubuhi, unaweza kumbuka vile tulikuwa tunaonyeshwa na mtumishi akituambia vile tunatazama na macho yetu kuliko tungojee kile tuone ama tungojee Mungu aliyetuahidi.
Korwo maha rũcinĩ rĩ, nĩ ũkũririkana tuonio nĩ ndungata ya Ngai agĩtwĩra ũrĩa tuonaga maitho maitũ, handũ tweterere Ngai ũrĩa watwĩrĩire, tũroraga kũrĩa kĩndũ kĩu kĩrĩ,
Tunatazamia baraka, unatazamia kile unahitaji, lakini mwenye kukupea unasahau.
ũrarora kĩrĩa ũrenda,
Bwana Yesu asifiwe.
no mũkũhei ũkariganĩrwo.
Tukiangalia pale tunaona Simeoni mahali pale, na wakati ule ilikuwa ni wakati Yesu alikuwa karibu asulubishwe,
Tũrona Simon Peter harĩa Jesu akuhĩrĩirie kwambwo,
na mahali pale walikuwa wamekutana mara tena na tena na tena.
na nĩ makoretwo macemanĩtie maita maigana ũna.
So yule Simeon Peter alielewa hali ya mahali pale, lakini hawakujua kile Yesu alikuwa amejua.
Simon Peter nĩoĩ handũ hau wega, no matiamenyaga ũrĩa Jesu oĩ.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua naenda kufanya kile Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Jesu athiaga gwĩka kĩrĩa Ngai oigĩte,
Kile kilitabiriwa ndio naenda kutimiza sasa.
ũrĩa kwarathirwo nĩguo ũrathiĩ kũhingia,
Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna chochote, hakuna mtu yeyote angeweza kuzuilia.
na gũtirĩ mũndũ ũngĩagirĩrĩirie.
Haleluya. Na ndio tunaona mahali pale, tunaona Simeoni akiwa na upanga, na wakati aliona Yesu anaenda kukamatwa, kama vile tunafanya sisi, tulitazamia kile tuko nacho.
Tondũ tũrona hau Simon, tũrona hau arĩ na rũhiũ, na nĩonire Jesu witũ enda kũnyitwo. O ta ithuĩ twĩkaga tũrĩ andũ, twarorire kĩrĩa twĩ nakĩo.
Simeoni Peter alitazama kile ako nacho mkononi, akasahau ako na Yesu.
Simon Peter arorire kĩrĩa kĩa guoko, akĩriganĩra na Jesu.
Huwa tunasahau sana, huwa tunasahau tuko na Yesu ndani yetu,
Nĩ tũriganagĩrwo mũno, nĩ tũriganĩrwo twĩna Jesu thĩinĩ witũ,
na Yesu hatutamuona na macho ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
na Jesu tũtingĩmuona maitho ma mwĩrĩ.
Na wakati anatupigania vita tuwezi tazama kwa macho ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Rĩrĩa aratũrũĩra tũtiroraga na mwĩrĩ.
Kwa hivyo inakugharimu wewe unateswa,
Woguo we rĩngĩ nĩwateceka,
inakugharimu wewe unafungiwa nyumba,
rĩngĩ Tukona kũhotwo gwitũ.
Ama tunaona ndio niko na 2,000, nitaenda nijitetee, niambie mwalimu hivi na hivi,
Ũkona ĩna 2,000 ngathiĩ arĩtĩre mwarimũ no ũũ nĩ ekũnjĩtĩkĩra.
ataniruhusu. Lakini unasahau Bwana Yesu mkubwa.
Ũkarigwo wĩra Jesũ mũnene
Kama dada zetu wengine hapa wamesema wamepokea fedha already,
angĩtara nĩ mamũkĩrĩte mbeca kuma kwĩ mwathani
hawakuwa wanajua, lakini Mungu amewatangulia. Bwana Yesu asifiwe.
matiamenya no Ngai nĩamatongoretie.
Hebu tujijue kuanzia siku ya leo.
Rekei twĩmenye kuma ũmũthĩ
Umebeba silaha ya aina gani?
ũnjũĩ ũkuĩte silaha ĩrĩkũ,
Umebeba chombo, kifaa cha aina gani?
ũmenye nĩkĩ kĩu wĩnakĩo
Na utaifanyisha kazi wakati gani? Bwana Yesu asifiwe.
na ũkũrutithia wĩra ihinda rĩrĩkũ.
Tukiangalia hapo mbele, hebu tuendelee hapo mbele.
Tũngĩrora hau mbere, tũthiĩ na mbere hau.
Na tukiwa tunaendelea hapo mbele, watoto wote watoke nje ili wapate kikombe cha chai.
Watoto wanaitiwa chai wanaweza tokea nje.
Tuko Yohana 18 pale 12.
Soma 11, turudie hapo tusikie.
Tasoma 11. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani. Je, nisinywe kikombe cha mateso alichonipa Baba?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako unabii utatimia.
Ĩra ũcio mũriga ũhinge.
Unabii utatimia.
Ũnabii no nginya ũhinge ona ĩkorwo ndũrĩ.
Hata kama huna, rudisha panga mahali nafaa.
Ico njora, cokia banga njora, cokia banga njora.
Ondoa upanga. Ondoa kabisa. Maandiko haijatuambia tutupe, imetuambia tuondoe.
Tũtirĩ tũte
Bwana Yesu asifiwe.
twĩrwo tũrũcokie njora.
Yesu alimwambia Simioni aondoe upanga, kwa sababu Yesu mwenyewe aliona kusahau kwetu, akaona hatutambui.
Amwĩrire acokie rũhiũ njora nĩ ũndũ Jesũ nĩ kũriganĩrwo gwitũ anga tũtiramenya
Unalia kwa nyumba, unakosa furaha kwa sababu umeumizwa.
ũrarĩ tondũ wĩ mũhinyĩrĩrĩku.
Lakini yule mtu, yule slave, yule sijui slave tunamuita aje, wakati alikatwa masikio, anaitwa Malchus.
Na rĩrĩa mũthigari ũrĩa arengirwo rũhiũ
Wakati alikatwa alilia, maybe aliona uchungu.
aiguire ruo rĩrĩa atinirio matũ,
Naye Simon Peter akaona uwezo wake.
na Petero akĩona nake ũhoti wake.
Lakini Yesu alikuwa mahali pale na akasuluhisha. Bwana Yesu asifiwe.
No Jesu arĩ hau agĩthondeka maũndũ.
Na Yesu akasema hakuna chochote kitazuilia nikunywe kikombe ambacho Mungu amenipa.
Akĩgũtĩkĩra kĩngĩgĩre nyue gĩkombe kĩrĩa mwathani anjĩrĩte nyue.
Alikuwa anatimiza unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Ahingagia ũnabii.
Je, wewe unaumizwa ukifanya nini?
We ũragirwo ũgĩka atĩa?
Wakati ni mwingi tunaimba hapa tunasema sisi ni dhahabu na tutapitishwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Tũinaga tũkoiga thahabu ĩrĩa njega no nginya ĩgerio na mwaki.
Lakini wakati unapitia majaribu unaona kama Yesu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe.
No wagerera mahinda kwa Jesu atagũtigĩte,
Unaanza kutumia upanga njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
ũgatũmĩra banga na njĩra ĩtagĩrĩire,
Unaanza kudhihaki madhabahu haijakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
ũkanjia kuga kuona marĩa atagwĩkĩire.
Wengine tunaanza kutoka kwa madhabahu, madhabahu haifanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Tũkaira mathabahu mahana
Unasahau aliyekukufia msalabani.
ũkariganĩrwo wa gũkwĩrire,
Unasahau kile alilipa kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe.
ũkariganĩrwo thĩna ũrĩa akũrĩhĩire.
Hebu tujue tuko na Yesu mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Tumenye twĩna Jesu mũnene.
Tusisahau, kwa sababu tukisahau hatutaweza kuona unabii ukitimia.
Tũngĩriganĩrwo tũtikona ũnabii ũkĩhinga,
Tutakuwa tumeisha, tutakuwa tumekufa na hatutaweza kuwitness yale Mungu amefanya.
tũgakorwo twathirire tene na tũtikona maũndũ marĩa Ngai ageka.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukisoma hapa pale 8,
Ũngĩthoma 8.
soma hapo 18:8.
Na inasema hivi, Yesu akamwambia, nimekwisha waambieni kwamba mimi ndiye. Basi kama mnanitafuta mimi, wacheni hawa waende zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama umejisalimisha njia ile.
Ndiũĩ kana nĩ wĩneanĩte ũguo, ndiũĩ kana nĩ wĩhothete ũguo,
Sijui kama umejisalimisha njia ile. Sijui kama upanga wako umemuhifadhi kwa wakati unafaa. Bwana Yesu asifiwe.
ndiũĩ kana banga waku nĩ ũwĩigĩte na rĩagĩrĩire,
Sijui kama umehifadhi upanga wako kwa ile kazi inafaa.
ndiũĩ kana rũhiũ rwaku nĩ ũrũigĩte wĩra-inĩ wagĩrĩire.
Sijui. Jiulize, uko na Yesu na uko na upanga.
Wĩyũrie wĩna Jesu na wĩna rũhiũ,
Ni kitu gani cha muhimu kwako?
nĩkĩĩ gĩa bata harĩ we?
Kwa hivyo tunaona ya kwamba huu upanga ukiutumia vibaya utapigana vita zisivyo vyako.
Ndona banga ũyũ wahũthĩra ũru ũkũhũrĩra mbara ĩtarĩ yaku.
Si ni kweli?
Nĩguo
Utapigana vita zisivyo vyako, kwa sababu vita ni za Jehova.
ũkũrũa mbara ĩtarĩ yaku,
Haleluya.
mbara nĩ ya mwathani.
Ukitumia upanga wako vibaya, utapigana ukitumia upanga usiofaa.
Wahũthĩra banga waku ũru
Bwana Yesu asifiwe.
ũkũhũthĩra ũkũhũthĩra banga ũrĩa ũtagĩrĩire,
Utajikuta kwa nyumba ukikatakata sukuma na shoka.
ũgũkorwo ũgĩtendangia thũkũma na ithanwa wĩ mũtukanĩre,
You are confused. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta umeendea kuni na kisu. Bwana Yesu asifiwe.
nĩ ũkũgĩrĩra waku na kahiũ.
Rudisha upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Cokia banga rwaku njora, cokia rũhiũ.
Rudisha upanga mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umesahau ni upanga utautumia wakati gani?
Rĩrĩa wariganĩrwo banga harĩa 10, Tondũ kwao nĩ kũrogi.
Kwao kuna uchawi. Ni uchawi ama ni tumepotelea wapi? Bwana Yesu
Rĩu nĩ ũrogi kana nĩ kĩ?
Watu wenu watabaki kuwa watu wenu whether kuna uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Andũ anyu ona marĩ arogi megũtũra marĩ anyu.
Tunatumia upanga njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Ũrahũthĩra banga ũndũ mũũru, ũkamena mũciari waku,
Unachukia mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapigana vita vibaya.
ũkahũrana mbara ĩtagĩrĩire.
Vita hivyo zitakukosesha amani.
Mbara icio cigũkwagithia thayũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hivyo tuko na upanga na nitakuelezea tunapoenda kumalizia, nitakuelezea upanga utautumia vipi.
Tũkĩrĩkia nĩ ngũkwĩra banga ũkũhũthĩra atĩa tondũ wĩnaguo.
Na ni kwa nini tunapigana hivyo vita hivi vyote?
Na nĩkĩo tũrarũa mbara ici ciothe?
Kwa nini kila mtu tuko na machozi, tuko na kilio, tuko na mashida? Bwana Yesu asifiwe.
Nĩkĩ mũndũ wothe nĩ ararĩra, nĩ arakaya nĩ mathĩna na moritũ?
Kwa nini tunaona kama Mungu wetu ametusahau?
Nĩkĩ tuona Ngai tariganĩirwo nĩ ithuĩ?
Ni kwa sababu tufungue kitabu ya James chapter 4.
Nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Tũhingũre ibuku rĩa Jakubu 4.
James chapter 4 kuanzia verse 1
Jakubu 4 hau 1
mpaka 10.
nginya 10.
Na usome kwa pole sababu inajielezea neno yenyewe. Kwa hivyo tusikize kwa makini.
Na ũthome kahora tondũ kiugo kĩu nĩ gĩtarĩirie.
Ni Yakobo 4 kuanzia pale 1, 4 kuanzia 1 inasema hivi: mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatoka wapi? Hilo ni swali. Kutoka katika mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu. 2, mnatamani vitu na kwa vile hamuvipati muko tayari kuua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Twĩ hamwe?
Tunasikiza?
Twaigua?
Kuna watu bado wanafungua maandiko, tafadhali rudia mtumishi.
Kwĩ andũ matoĩ mere namba cia magũrũ-inĩ. Ibuku rĩa Jakubu
Yakobo habari njema ni 278.
278 amina ibuku cia Gĩthweri, habari njema.
Kwa hivyo tuko pale na tutaendelea kusoma kuanzia 1.
Yes. O hau 1.
Yakobo 4 kuanzia 1. Na Kizungu ni James 4 verse 1.
Yes. Yes.
Mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatoka wapi?
Hiyo ni swali.
Kĩu nĩ kĩũria.
Ni wewe unaulizwa, jiulize pia.
Nĩwe ũrorio onawe wĩyũrie atĩ mbara ici ciothe rĩ ciumaga kũ?
Vita hivi vyote vinatoka wapi? Tunapigana usiku na mchana, vinatoka wapi?
Tũrahũrana ũtukũ na mũthenya, ciumire kũ?
Yes, tuendelee.
Tũthiĩ na mbere.
Kutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu. 2, mnatamani vitu na kwa vile hamuvipati muko tayari kuua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamaa za maisha yetu, tamaa za mambo yakamilike.
Ũhoro
Bwana Yesu asifiwe.
wendi wa maũndũ
Na usipotimiziwa kunakuwa na ugumu sana ndani yako.
na waga kũhingĩrio ũgakorwo na ũritũ mũno,
Kunakuwa na vita mingi sana.
ũgakorwo na mbara nyingĩ,
Unaanza kusema umechukiwa.
ũkaiga wĩ mũmene,
Unasema hujaihudumiwa.
ũkaiga ndũrĩ watungatwo,
Unasema kweli umechukiwa.
ũkaiga kwanyu wĩ mũmene,
Lakini maandiko yanatuambia ni sisi tuko na shida, sio Mungu.
no kiugo kĩraiga nĩ ithuĩ twĩna thĩna.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuendelee hapo pengine.
Tũthiĩ na mbere.
Mwatamani sana kupata vitu lakini hamuvipati. Hivyo mnagombana na kupigana, hampati kile mnachotaka kwa sababu hamukiombi kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudisha upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Cokia rũhiũ njora, cokia rũhiũ njora.
Ondoa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa kujiuliza wewe.
Rĩu ambia kwĩyũria atĩrĩ,
Kuna mambo yamekuwa na ugumu kwako.
kwĩ maũndũ makũritũhĩire, nũ ũcio ũratuĩra cira?
Unalaumu nani? Unalaumu nani?
Nũ ũcio ũratetia?
Haya yote yanatupata sisi kila wakati.
Maũndũ maya matũkoraga o mũthenya.
Unalaumu nani?
Nũ ũcio ũratetia?
Je, ni madhabahu?
Nĩ kĩgongona?
Je, ni upanga wako?
Nĩ rũhiũ rwaku?
Rudisha upanga.
Cokia rũhiũ njora, thengia banga, rũcĩrĩria Jesũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe nĩ egũkũhũrana nginya ndagĩka ya mũico.
Ondoa upanga. Tazamia Yesu. Asiondoka karibu na wewe, atakupigania mpaka mwisho. Tuendelee.
Tũthiĩ na mbere.
Tuko namba 3, nasema hivi tena, mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, mnaomba ili mpate kutosheleza tamaa zenu.
Haya. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia
Nĩ twaigua
ati tunaomba
Kwa nia
atĩ tũhoyaga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire,
with an motive,
mbaya.
kwa njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na njĩra ĩtagĩrĩire.
kwa nia mbaya. Aha.
Ni Nyinyi ni watu msio na uaminifu kama wazinzi. Je, hamjui kwamba kuwa rafiki wa ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu?
Kweli?
Hiyo ni swali.
Tunajua hivyo?
Nĩ ũĩ ũguo?
Hiyo ni swali.
Nĩ kĩũria.
Hiyo ni swali.
Nĩ kĩũria.
Kuwa mrafiki na ulimwengu, wewe ni adui ya shetani.
Gũkorwo wĩna ũrata na thĩ nĩ kũgĩa ũthũ na Ngai.
Ondoa upanga.
Thengia banga, thengia rũhiũ, rũthĩria Jesu enawe, akona arathiĩ nawe, agathondeka maũndũ mothe.
Ondoa upanga. Tazamia Yesu. Ako na wewe, analala na wewe, anatembea na wewe, anakusuluhishia yote. Je, jiulize.
Ta wĩyũrie,
Okay, tunapewa 24 hours in a day.
tũheagwo mathaa 44 ũmũthĩ.
Wewe ulipewa mbili ukanyimwa hizo zingine 22 lini?
We nĩ rĩ waheirwo igĩrĩ ũkiumwo ici 22?
Sababu Mungu wetu sio wa kipendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Tondũ Ngai witũ ti wa kĩmenyano.
Ni sisi tuko na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ ithuĩ twĩna thĩna, tũtige mbara, tũmũtigĩre we ũgwaka.
Tuache kupigana. Tumwachie yeye, anajua. Anajua wakati masikio yako imekatwa.
Nĩ ũrĩa ũrengetwo gũtũ,
Anajua mkono wako wakati umekatwa.
nĩ ũĩ guoko kũrĩa kũrengetwo, nĩ ũĩ magũrũ kũrĩa kũtirũkĩte,
Anajua wakati mguu wako umeumia. Anajua wakati landlord amefunga nyumba.
nĩ ũĩ rĩrĩa landlord ahingĩte nyũmba,
Anajua wakati mtoto wako amefukuzwa shule.
nĩ ũĩ rĩrĩa mwana waku aingĩtwo cukuru, na maũndũ mothe kũmathondeka.
Na atakusuluhishia. Ondoa upanga.
Thengia banga, cokia rũhiũ njora.
Tuendelee.
Tũrĩ na
Yeyote anayetaka kuwa rafiki wa ulimwengu anajifanya adui wa Mungu. Msifikiri kwamba maandiko matakatifu yamesema maneno ya bure yanaposema Roho ambaye Mungu amemweka ndani yetu ana wivu mkubwa, lakini neema tunayopewa na Mungu ina nguvu zaidi.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa neema peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ ũhoro wĩgiĩ wega wa Ngai, nĩ ũhoro ũkoniĩ wega wa Ngai tũgũtoria.
Ni kwa neema tutashinda. Haleluya. Wewe ondoa upanga.
Thengia rũhiũ, haha ti handũ-inĩ ha neema ya Ngai.
Ngojea Mungu. Na utajua vita sio vyako.
Nĩ ũkũmenya mbara ti yaku,
Na utapigana vita ambavyo zinastahili.
na ũkuona mbara yagĩrĩire,
Na utapigana na yule anafaa kupigwa. Bwana Yesu asifiwe.
na ũkũhũrana na ũrĩa wagĩrĩire kũhũranwo nake.
Ondoa upanga ndugu yangu.
Cokia rũhiũ njora, cokia rũhiũ rwaku njora we mwarĩ.
Ondoa upanga dada yangu. Wacha tungojee Yesu atutimizie.
Tweterere Jesu atũrĩre, tweterere Jesu atũtetere.
Wacha tungojee Yesu atutetee. Na wakati tunaendelea kufanya hayo yote, tutajua ya kwamba yeye ndiye alituita wakati hatukuwa tunajijua.
Na tũgĩthiĩ gwĩka maũndũ macio rĩ,
Bwana Yesu asifiwe.
nĩ tũkũmenya nĩwe watwĩtire tũteyũĩ, nĩwe ũgũtũhingĩria ona rĩrĩa tũterĩgĩrĩire.
Yeye ndiye atatutimizia hata wakati hatutarajii. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa nini haujalazwa leo? Uko hapa.
Nĩkĩ ũmũthĩ ũtarĩ thibitarĩ wĩ haha?
Sababu alitaka usikie neno la siku.
Tondũ nĩekwenda wĩigue kiugo kĩa ũmũthĩ, nĩekwendaga wĩthondeke, nĩarenda ndĩthondeke, nĩ tondũ mbara nyingĩ iria tũrũĩte, tũkĩhũthĩra banga ũru, tũkĩhũra andũ ũru,
Alitaka ujirekebishe. Alitaka nijirekebishe. Kwa sababu vita mingi tumepigana tukitumia upanga vibaya, tukipiga watu vibaya na tukipigana vita ambazo sio zetu.
na tũkĩhũra na mbara ĩtarĩ itũ, tũgathinĩkana.
Mungu atuhurumie na Mungu atusaidie kuondoa upanga.
Ngai witũ atũteithie gũcokia rũhiũ njora, na nĩ tũkuona Jesu tondũ nĩ egũtũcokereria.
Na tutaona Yesu kwa sababu ataturejesha. Okay, tuendelee mpaka tu.
Kama yasemavyo maandiko, Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwapa neema wanyenyekevu. 7. Basi jiwekeni chini ya Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbieni. 8. Mkaribieni Mungu naye atakuja karibu nanyi. Osheni mikono yenu enyi wakosefu, safisheni mioyo yenu enyi wanafiki. Oneni huzuni, lieni na kuomboleza. Kicheko chenu na kiwe kilio, na furaha yenu iwe huzuni kubwa. 10. Nyenyekeeni mbele ya Bwana naye atawainueni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just be humble before the Lord.
No kwĩnyihia harĩ Ngai nĩ ũkwambararia.
Atakuinua. Wacha neema ikutetee.
Reke wega wa Ngai ũkuhanĩrĩrie, reke wega wa Ngai ũkũrĩhĩre mathirĩ, wega wa Ngai ũkũhonie.
Wacha neema ikulipie madeni. Wacha neema ikuponye. Sababu damu ya Yesu inatosha.
Nĩ ũndũ thakame ya Jesũ nĩĩiganĩte.
Sababu Yesu is still in existence.
Jesũ witũ arĩ oho, arĩ muoyo, na nĩ aronekana kĩrĩa mahinda mothe.
Anapatikana kila wakati. Sio lazima uwe umefika hapa ndio Yesu apatikane.
To nginya ũkorwo wĩ haha nĩguo wĩtaga wone Jesũ, ũrathiĩ hamwe nake na nginya ũgĩkoma wĩ nake, na ũngĩmenya ũguo gũtirĩ mbara ũngĩhotwo.
Unatembea naye na unalala na yeye. Na ukiweza kujua hivyo, hakuna vita utainukiwa. Sasa ningependa tujue ni aje tutaweza kupigana hivi vita, ndio tujue tutatumia upanga namna gani.
Ngwenda tũmenye rĩu ũrĩa tũkũrũa mbara ĩno, tũmenye tũkũhũthĩra rũhiũ atĩa,
Ama tujue tutawezaje kujua hivi vita zikikuja, ama
Atĩa mbara nĩ ĩroka, tũkeharĩrĩria atĩa?
Sababu hizi vita sio vyetu, ni za mwenyewe
Nĩ ũndũ mbara ĩno ti itũ, ĩna mwene ũrĩa watwĩtire
aliyetuita kwa mwito wake ndio tushinde.
na rĩtana rĩake nĩgetha atuĩke ahoti.
Yeye alishinda, hata sisi tutashinda.
We nĩ ahotire na ithuĩ tũkũhotana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mumelala?
Kaĩ mũkomire?
Okay, tusikie sasa. Amuka, amsha jirani yako kama amelala.
Ĩra ũcio mwĩngĩ arahũka toro.
So ningependa tujue jinsi tutaishi ndio tuweze kuendelea na maisha yetu ya kumtania Yesu,
Nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũka tũhotane thĩinĩ wa Jesu.
na ndio tuweze kujua, tuingie katika kitabu ya Ephesians chapter 6
Tũingĩre thĩinĩ wa Efeso 6 hau 14 nginya 18.
kuanzia 14 mpaka 18.
Waefeso ni 6 mahali pale tukianza 14 na tutasoma
Yes.
Hata unaweza anza 13.
sasa 13.
Ephesians 6.
Nasema hivi: kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuvae silaha gani?
Tuvae silaha, tuikire indo cia Ngai cia mbara, indo cia Ngai cia mbara.
Tuvae silaha za Mungu za vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za Mungu huwezi ona kama vile tu hata wale wali witness wakaona ya Simon Peter akitoa,
Cia Ngai ndũngĩciona ũrĩa ya Petero yonekire ĩkĩrutwo, nĩ cia kĩroho.
ni za kiroho. Kama vile Yesu alichukua ile sikio na akalibandika kwa yule mtu na akapokea uponyaji.
Ta ũrĩa Jesũ oire gũtũ kũrĩa akĩrĩcokia harĩ mũthigari ũcio na akĩamũkĩra ũhonio.
Sitaki kukuahidia kwamba hakuna kulia, utalia.
Ndigũkwĩra atĩ ndũkarĩra, hena ũhoro wa kũrĩra, hena ũhoro wa ruo, nĩ ũgũtinio, no menyaga atĩ wĩna Jesũ mũnene ũrĩa ũngĩthondeka mũtũrĩre waku, nĩ egũkũrũĩrĩra.
Kuna uchungu, utakatwa. Lakini jua ya kwamba uko na Yesu mkuu atakayesuluhisha maisha yako, atakupigania. Hebu tuone hapo vile zinasema ni nini na nini.
Tũigue atĩa?
Na mkishapigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara.
14. Amen.
14. Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani.
Tuanze na hiyo belt of truth. Lazima uwe mtu wa kusema ukweli.
No nginya ũkorwo wĩ mũndũ waragia ma,
Na tunajua ya kwamba the word of God is true and amen.
na nĩ tũĩ atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma na nĩ meni,
Na uongo is the father of all evil, ama evil one, ama shetani ndiye baba ya madhambi zote ambazo tunaona duniani.
nake Caitani nĩwe ithe wa maheni mothe.
So we lean on the word of God.
Ũguo tũrũgamaga na kiugo kĩa Ngai, tũrũmie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa nĩ kĩa ma.
Tushike neno la Mungu ambalo ni kweli. Kwa hivyo ukweli uwe ndani yetu ndio tuweze kushinda vita.
Ũguo ma ĩgĩe thĩinĩ witũ tũhote gũtorania mbara.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine,
Ũndũ ũcio ũngĩ,
10 na uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani.
breastplate of righteousness.
tũkorwo twĩna ũhoro wa ngo ya ũthingu.
Kuwa righteous ni kuteuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Gũkorwo wĩ mũthingu nĩ gũthurwo nĩ Ngai.
Hakuna mtakatifu duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Gũtirĩ mũndũ ugaga atĩ nĩ mũthingu thĩ.
Mungu ndiye hutufanya watakatifu wake.
Ngai nĩwe ũtũtheragia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na lazima uwe right with God. Bwana Yesu asifiwe.
Na no nginya ũkorwo wĩ mwagĩrĩru na Ngai
Ndio uweze kutimiza ahadi zake.
nĩgetha ũkinyanĩrie ciĩranĩro cia Ngai.
So tujue ya kwamba we must have that breastplate of righteousness
Ũguo tũkorwo twĩna ngo ya ũthingu
ndio tuweze kushinda hizi vita.
nĩgetha tũtoranie mbara-inĩ ĩno.
Hiyo ingine,
15. Na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu.
this is the gospel of peace.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũhoro wa injiri ya thayũ, injiri ya thayũ,
Ya amani. Be an ambassador of peace.
ũgakorwo wĩ mũndũ wa kwenda thayũ,
Ya kutakia wengine amani.
ũkahunjagia thayũ
Ndio uweze kushinda vita hivi.
nĩgetha ũhote gũtorania mbara-inĩ ĩno.
Hiyo ingine,
Ũndũ ũcio ũngĩ,
16. Zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mkononi mwenu.
kuwa na shield of faith. Bwana Yesu asifiwe.
gũtuĩka mũkorwo mwĩna ngo ya ũthingu.
And how does the faith come in?
Na wĩtĩkio ũkaga atĩa?
Imani inakuja kwa kulisikia neno la Mungu.
Wĩtĩkio ũgĩaga nĩ kiugo kĩa Ngai, ti kũigua huduma, nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai.
Sio kusikia huduma, ni kusikia neno la Mungu. Hilo ndilo litatimiza na ndilo litafanya unabii wako utimie.
Kĩu nĩkĩo gĩkĩhingia na nĩkĩo gĩtũmaga
Bwana Yesu asifiwe.
ũnabii waku ũkinyanĩre.
Kwa hivyo tuondoe panga tukiweka mahali ingine,
Ũguo tũcokie banga harĩa hagĩrĩire,
sababu tunajua ya kwamba tukiwa na neno
tondũ nĩ tũĩ atĩ Nĩ tũgũtorania.
Halafu hiyo ingine,
Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ,
Iwawezeshe kuzima mishale ya moto ya yule mwovu.
Amen.
17. Upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma na neno la Mungu kama upanga munaopewa na Roho Mtakatifu.
Amen.
we must have a helmet of salvation.
No nginya tũgĩe na gĩtukũ kĩa ũhonokio.
Helmet inavaliwa wapi?
Gĩtukũ kĩhumbagwo kũ?
Hiyo kofia unavaa wapi?
Ngũbia ĩyo ya gĩtukũ na tũnyitei mũtwe.
Hebu tushike kichwa. Kila mtu ako na kichwa yake.
Mũndũ wothe nĩ ena mũtwe wake.
Yenyewe hawa watu hawajalala, Mungu awabariki.
Aya matikometwo na kĩ.
Kwa hivyo ukisikia hii kichwa yako umeambiwa uwekelee the helmet of salvation.
Ũngĩigua ũkĩrwo wĩhumbe gĩtukũ,
Sababu hii ndio industry ya maneno yote yenye itatengeneza upanga wako kwanza.
tondũ haha nĩho hegũthondeka ũhoro wa banga waku.
Hapa ndio utatengeneza upanga ule unataka.
Gũkũ igũrũ nĩkuo mũndũ athondekagĩra banga.
Na wakati hutakuwa na kile kitu kinafaa,
Na ũngĩkorwo kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire,
utapigana vita ambazo ni mbaya.
nĩ ũkũrũa mbara njũru.
Kwa hivyo peana mawazo yako kwa Mungu, peana mawazo yako kwa Yesu, na atakutetea vita vyako.
Ũguo meciria maku manengere Ngai, meciria maku manengere Jesu, na nĩ egũtuĩka wa kũhũrana mbara ciaku.
Ya mwisho,
Ũndũ wa mũico nĩ atĩ
we must have the sword of the Spirit.
tũkorwo twĩna rũhiũ rwa roho wa Ngai,
Kwa sababu ili neno la Mungu na tunafaa, maandiko inasema in the book of Psalms 119 and verse 11 inatuambia ya kwamba tuwe na neno la Mungu kwa wingi ndani yetu.
tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maiga thĩinĩ wa Thaburi 19:11, tũihĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai,
Na wakati ule utakutana na majaribu, wakati utakutana na mateso, utatoa upanga wako ndani ya moyo, ukate kile kinafaa, sababu neno la Mungu ndio silaha ambayo inastahili.
na rĩrĩa ũkagĩa na mathĩna, rĩrĩa ũkagĩa magerio, ũkaruta rũhiũ thĩinĩ wa ngoro yaku ũtinie kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo rũhiũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuondoe silaha inayoonekana na macho, tuchukue neno la Mungu tupigane nayo, kwa sababu tutatumia neno la Mungu ambayo njia inafaa.
Tũthengie kĩrĩa kĩonekana na maitho, twĩyoge kiugo gĩkĩ tũrũe nakĩo, tondũ tũgũkĩrũgĩrĩra kĩagĩrĩire.
Kwa sababu ikiwa kwa wingi ndani yetu, hakuna hali itakufinyilia, hakuna hali itakuweza, hakuna hali itakutoa kwa utakatifu, sababu kwa ndani yako uko na mpanga zote za kila aina.
Nĩ ũndũ gĩngĩtũingĩhĩra, gũtirĩ ũndũ ũgakũhatĩrĩria, gũtirĩ ũndũ ũgagũtoria, gũtirĩ ũndũ ũgagũthengia ũthingu-inĩ,
Bwana Yesu asifiwe.
tondũ wĩna indo cia mbara ciothe cia Ngai.
Tumejua ya kwamba tuko na vifaa tofauti tofauti za kukata vitu,
Tũmenye atĩ twĩna indo ngũrani ngũrani cia wĩra,
lakini kila kifaa kinafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
no kĩndũ kĩna wĩra wakĩo.
Kwa hivyo ndani yetu tukiwa na neno la Mungu, tutatumia neno tukiweza kupigana vita ambavyo vinastahili.
Thĩinĩ witũ tũkĩihũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo tũrũe mbara ĩrĩa yagĩrĩire.
Neno la Mungu ndio taa litumulikie njia zetu, na ndio mwangaza miguuni mwetu.
Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo rũhiũ, na nĩkĩo tawa tũmũrĩkĩre, na nĩkĩo ũtheri igũrũ rĩa magũrũ maitũ.
Kwa hivyo tuondoe upanga ambao tunaona na macho, tuchukue neno tulikule iwe kwa wingi ndani yetu,
Tũthengie ũrĩa tũrona na maitho, tuoe kiugo tũkĩrĩe kĩgĩe thĩinĩ witũ,
tuweze kupigana vita vyema.
nĩgetha tũrũe mbara itũ wega.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na ukitenda yale, Mungu akutakubariki.
Nawe warĩa macio, Ngai witũ nĩegũkũrathima.
Na sina mengi, ni hayo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndirĩ na ũndũ ũngĩ kuongerera no ũguo.
Haleluya.
Haleluya.
Tutajua kutumia upanga, upanga ambao unastahili, neno la Mungu kulingana na vile listahili.
Tũkũrũmenya ũrĩa kũhũthĩra banga ũrĩa kwagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ,
Ujue neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili.
kiugo kĩa Ngai nĩ rũhiũ rũtiragia mĩena yerĩ.
Kama vile niliwaambia kwetu kuna majani chai.
Wande mwĩrĩ gwitũ nĩ kwa macani,
Ile panga inanolewa upande huu na upande huu.
banga ũcio nĩũhohagia mwena na mwena ũyũ.
Maandiko ya Mungu ndio inasema hivi, do not kill, usiue.
Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga ũguo, ũrĩndĩ ndũkorage, ndũkanorage.
Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu bado ndio linasema usimwache mwanamke mchawi akaishi.
Na kĩo nakĩo kiugĩte ndũkareke ningĩ mũtumia mũrogi atũũre.
So tufanyaje?
Ũguo atĩa? Ũguo tũgwĩka atĩa?
Tutoe upanga ndani ya roho, tutoe ile neno linafaa kwa wakati unaofaa, tutumie neno la Mungu ambalo lina kweli, na tutapigana vita vinavyostahili.
Rĩu tũthengie rũhiũ ngoro-inĩ, kiugo tũhũthĩra harĩa kĩagĩrĩire, tũhũthĩre kiugo kĩa Ngai ũrĩa wa ũhoro wa ma, na nĩ tũkũrũa mbara ĩrĩa yagĩrĩire.
Hautalia tena ukiwa na neno, sababu neno ni uhai wa milele.
Ndũkarĩa rĩngĩ wĩna kiugo, nĩ ũndũ kiugo nĩkĩo muoyo.
Mungu awabariki sana na watende mema.
Ngai witũ amũrathime na mwĩke. Haleluya.
Thamaka Jesu, thamaka.
So Jesu Thamaka, Mũthamaki wa Zayuni, Mũrũthi wa Juda, Thamaka, Jesu Thamaka, Ũhoro wa kũrĩra na maithori,
Umekuwa ukijifungia kwa nyumba kwa sababu ya mashida
ũkehinga nyũmba nĩ mathĩna,
na ungetamani kubadilisha upanga, uchukue neno la Mungu liwe silaha yako ya kweli.
na no wende gũcenjia rũhiũ, woe kiugo kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ indo ciaku cia mbara.
Sijui kama uko hapa hujaelewa silaha ile unatumia ni gani.
Ndiũĩ wĩra ndũramenya silaha ĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra,
Kama uko hapa hujajuana na Yesu, Yesu aliyekuumba na akakufia msalabani,
kana wĩ haha ndũĩ na Jesu, Jesu ũrĩa wagũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ,
hujasalimisha maisha yako kwa Yesu akubebe shida zako, tokea mahali hapa mbele uweze kupeana maisha yako kwa mwenyewe.
ũtaneanĩte mũtũrĩre wake waku kũrĩ we, agũkuĩre mathĩna maku. Umĩra haha mbere nĩgetha ũheane mũtũrĩre waku harĩ Ngai.
Alikuumba kwa kusudi.
Akũmbire na gĩtũmi,
Unapitia yale unapitia kwa kusudi,
ũragĩra mau ũragĩra harĩ gĩtũmi, nĩgetha ũmenye hamwe nawe, nĩgetha ũmenye nĩ e mwena-inĩ waku.
ndio ujue ako na wewe, ndio uelewe ako upande wako. Anasema walio upande wangu amewafanya washindi na hawatashindwa kamwe.
Arĩa me mwena wake amatuĩte ahotani na matikahotwo o rĩ kana we nĩekũmarũĩrĩra.
Yeye atawapigania. Kama uko hapa hujapokea Yesu.
Angĩkorwo heana.
Ciothe iria irĩ muoyo kũu matu-inĩ, ciothe ci mbere yaku no gũkũgooca.